Pale Msimbazi, hatimaye anaweza katimka Jangwani. Hili ni pengo kiasi gani mzee wangu?
Ukiniambia pengo ndani ya Yanga Africa bado sio pengo kwa Clement Mzize. Kwa sababu ndani ya usajili wetu miaka minne au hii ya ubingwa, sawa, tumeondokewa na wachezaji wengi ambao wale ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza. Tumeondoka na mtu kama Mae, tumeondoka na mtu kama Musonda, umeona bado si Yanga imesimama kwenye ubora wake. Unapozungumzia Yanga tayari Yanga ishajitengenezea muhimili wake kwenye kani sawa sawa, kama itengeneza muhimili wa nchi, hata akitoka nani, sawa, bado Yanga inasimama pale pale. Kwa hiyo ndio kaji wa Mzize. Kwa hiyo mimi mwenyewe mwana Yanga mimi nashukuru kwa sababu yale mafanikio yake yeye na pia na mafanikio ya timu ya taifa. Imana tunapokuwa na wachezaji ambao wengi zaidi hapa nje ya nchi, pia tunajenga timu yetu ya taifa ambayo iko bora. Kama unavyojua sisi tunajiandaa na AFCON msimu wa mwezi wa 12 ujao. Kwa hiyo kwa Mzize Yanga bado haina pengo kwa sababu bado tuna wachezaji wenye quality tuliowasajili msimu huu, bado wenye ana uwezo umeona ambao wa kuifikisha safari ya hadi Yanga Afrika.
Black Monster, Black Lion, Jonathan Sowah. Kila mnyama ndani ya Msimbazi. Mzee kazungumza pale, alikuwa anacheza Singida, anaingizwa dakika 80. Mlikuwa mnapata hueni sana kwenye safu ya ushambuliaji ya Simba. Walikuwa hawaweki kambani. Sasa hivi amekuja miamba inaitwa hii. Kuna mtoto anaitwa Mohamed Bajaber. Juzi kapiga hapa na Kibaigwa.
Mimi nikizungumzia Sowah ama nikizungumzia Simba, kwanza kao ukaelewe kwamba Simba mwakani ndio ametoa mchezaji mfungaji bora. Umeelewa? Ila pale tunapokutana na Simba sidhani kama kuna utofauti baina ya Simba na Yanga, maana kwenye matokeo Yanga kwenye kupata matokeo. Sawa, kwa hiyo maana Sowah kama Sowah mimi sio kigezo cha kutoka kupata matokeo ndani ya Simba ama kwamba nishawishi kwamba nikishindwa kutetea ubingwa wangu kisa msajili Sowah. Ni Sowah ni mchezaji mzuri, umeona, ila kwenye kuzungumzia Yanga, Yanga tayari ishajitengenezea muhimili wake. Umeona, siwezi mkataa Sowah. Ila mimi Sowah hawezi kunisababisha mimi kukosa matokeo ya kuchukua ubingwa kwa sababu Sowah yupo. Hilo bado ni never kwangu mimi kaka.
Eh bwana, Taifa Stars vipi sasa? Taifa Stars wanafanya vizuri mpaka sasa hivi alama 9 kwenye kundi. Malengo yetu ni kuchukua ubingwa. Inawezekana kwa kiasi gani kwa jinsi ambavyo unaona wachezaji wanacheza uwanjani?
Mimi nikizungumzia timu ya taifa kwanza tunashukuru Mwenyezi Mungu wala mpaka sasa hivi kuingia robo finali. Matarajio ya Tanzania umeona yalikuwepo, sio rahisi kwamba sisi kuingia robo finali. Umeona, kwanza nimshukuru uongozi wangu wa TFF na pia na taifa letu kuitengeneza timu mpaka imefikia vile. Nimshukuru pia Morocco. Umeona, ila kikubwa tu timu Stars inatakiwa hamasa. Hamasa imepungua sana kwenye timu yetu ya taifa. Umeona wenzetu Kenya kama unaona mpaka umeona mpaka wamefungiwa vile, umeona mpaka idadi ya wachezaji ya mashabiki imetajwa, umeona ipunguzwe kutoka nini, wenzetu wana hamasa kubwa sana.
Kenya, Uganda.
Mimi nilikuwa naomba tu, umeona Tanzania kama Tanzania tukiataka malengo kufika nusu finali ama finali, kwanza mchezaji wa 12 ni shabiki. Inapaswa na Tanzania, sisi kama Tanzania tufike uwanja wa Mkapa, sawa, tuisupport timu yetu, tutapata mafanikio. Ila leo kama timu tutaiosha peke yake, wachezaji peke yake na benchi la ufundi, wakiangalia wachezaji jukwani hawaoni watu, hata matumaini yale nguvu wanakosa. Ina maana sisi wa Tanzania ndio kuwepa nguvu timu ya taifa.
Sawa sawa. Habari yako mzee wangu?
Naam.
Sawa sawa.
Sawa na.
Sawa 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 sawa. Sasa ndugu yangu, umesikia wanazungumza pale mashabiki wa Simba wamezungumza uzuri kabisa. Mambo ni mazuri sana kwa upande wao. Zile 2, 3, 4 zipo tena kwa msimu ujao. Sababu wamesajili mabeki. Kuna yule beki South Africa yule anapiga tackling hata hewani.
Hawa sisi labda nikwambie mwandishi, hawa mkataba wetu sisi ni miaka 10. Ndio mkataba. Yaani wakati wanafanya usajili wao, wanatembea wanazurura, wasisahau kwamba mkataba wao kufungwa na Yanga ni miaka 10 mfululizo. Kwa hiyo wakati wanafanya usajili wao, wajihakikishie huko ambapo walipojiwekea kimataifa, kwa sababu sisi tunaamini Simba Sport haifanyi usajili. Simba Sport inaokoteza okoteza. Yaani inaokoteza okoteza kuwalizisha mashabiki wao. Ni kitu ambacho yani wao sasa hivi walichokifanya, wametoa somo kwa msemaji wao. Sasa hivi kidogo msemaji wao kapunguza kulopoka lopoka kidogo. Anaongea vitu vya kimpira. Unaweza hata ukakaa ukamsikiliza ukaona Yesu huyu kitu anachokifanya anamaanisha. Kwa sababu yote watu wa Mbagala wao walitishia kutaka kumpiga. Na ndio maana sasa hivi kapunguza maneno, anajua usajili Sometimes usiongee maneno mengi, subiri vitendo watu wakavione uwanjani. Hawa walianza na Mabululu, sasa hivi Mabululu kapotea, hatujui alipo. Faisal Salum ndo alituambia pale kuna Faisal mpiga mashuti, kapotea, hatujui alipo. Sasa hivi wanahama, wanamwambia sasa hivi wana mchezaji wao mpya wenyewe hata hawamjui Kamara huko Misri. Nasikia na kabadi kimvuli huyo Kamara, lakini bado hajatambulishwa. Ila sisi kwenye simu tunamuona anazungusha zungurusha. Mimi labda nikwambie tu bwana mwandishi, Simba Sport anapokuwa na timu nzuri, hata mimi mtu wa Yanga nafarijika kwa sababu mechi inakuwa na uchangamfu, hata kwa Mkapa akiambiwa waende wanakwenda kwa wingi. Tofautisha na timu yao inapokuwa ya kawaida, wanakuwa wanakata tamaa. Kwa hiyo ninapoona mtu kama Jonathan Sowah amekwenda Simba, mtu ambaye mimi Yanga mpaka mchezaji mwenyewe alikiri kabisa kwamba mimi hapa nimeletwa kwa ajili ya Yanga, alafu mimi nimewasaidia Simba Sport aende kule akasaidie saidie kidogo, maana pale mbele kuna Ateba, kuna Mukwala, wale kidogo nao muonekano wote wa kawaida, lakini Sowah ataongeza kitu ndani ya Simba Sport. Na katika usajili ambao Simba ameufanya, mimi binafsi na appreciate mpaka sasa hivi ni usajili wa Sowah, na ndio maana hata watu wa Simba wamesajili wachezaji wengi, lakini kila wakikaa wao wanaongea na Sowah kwa sababu Sowah amemuona, tofautisha na Yanga Afrika. Yanga Afrika mimi ninachokifanya mzee, naziba viraka tu. Mimi pale kwangu kwa wameondoka watu wawili tu. Kaondoka Stefano Aziz Ki na Lydia Ucho. Nimesajili wachezaji takriban watano. Kwa hiyo mimi huwezi kunifananisha na Simba Sport. Simba Sport bado anajitafuta, Yanga Afrika kashajipata.
Bana, sawa sawa. Ameondoka Mohamed Hussein Zimbwe. Kitambaa cha unahodha. Shomari Salum Kapombe au Mzamiru Yassin Said Selemba au nani unaona anafaa kuwa na shida leadership quality nzuri?
Ya, ukiangalia Simba Lizim kwanza kuna wachezaji ambao wabobezi ambao wanaifahamu vizuri Simba Sports Club. Umemtaja Mzamiru Saidi Yasini Kiunge Punda, umemtaja na Shomari Salum Kapombe ambao unamuona kwenye hizi mechi hata za timu ya taifa amezaliwa upya. Kwa hiyo kuondoka kwa Mohamed Hussein ni kitu kizuri kwa sababu pia mchezaji lazima aangalie changamoto nyingine. Kwa Mohamed Hussein hana tena kingine Simba. Sawa, hana jipya Simba. Miaka 13 ambayo ameperform, amecheza vizuri, si mchezaji mbaya, lakini kuna akaangalia maisha mengine ili mtu mwingine aweze kufanya nini? Aweze kuja kucheza. Kwa hiyo mimi nafikiri hata Shomari Salum Kapombe anaweza akacheza akavaa usinga, sawa, Mzamiru Saidi Yasini, hata ukimwangalia Abdulrazak Hamza anaweza akapewa usinga ili aweze kujiamini zaidi.